Usisahau kusubscribe SKGTV. Asante kwa kuendelea kuwa nasi.
Sahau kwamba hii ni ufunguzi wa ligi tu, lakini tunaendelea na ligi kama ifuatavyo. Usisahau kwamba ligi imefunguliwa na ligi inaendelea sasa. Pia kutakuwa na ng'ombe mkubwa sana mwenye kilo 350, lakini pia mshindi wa pili atapata zawadi, wa tatu mchezaji bora na mfungaji bora pia. Yes, mambo yatakuwa ni moto sana. Hata refa bora tunaweza tukampa vitu. Kwa hiyo mambo ni moto, ligi safari hii itakuwa ni tamu. Tunakukumbusha ligi inaendelea, mechi zinaendelea.
Niko na mzee Mpili hapa.
Walete, walete, walete.
Mzee Mpili.
Atoki mtu hapa na watu ni ka ka ka. Tayari shamwacha na kikosi
Niko na mzee Mpili hapa.
Kubwa tukaze tu wanangu, tupambane, kila mmoja ajitoe kwa faida ya timu. Kosa la mwenzio la kwako.
Yaani kujipitisha kote huko bwana, hajui kama na mita
Unajua utamu wa maji.
na kupiga.
Tume huyo, kaa wewe ndani. Wote mnakaa sehemu moja.
Akili hamna mfungaji hapa. Watu wana nguvu hapa. Hamna mwenye akili. Sawa, sawa kipa. Refari huoni wewe alichofanyia watu? Refari huoni? Sogea juu kwao. Toka kwao. Toka kwao di. Sogea twende.
Sawa. Acha weke tu faulo. Hilo na mambo matatu: nguvu na akili na mbinu pia. Mela sijui.
Hello.
Yellow.
Oh, mambo ni moto kweli kweli. Vijana wanamenyana kweli kweli. Hii burudani haishi hapa, ni kila siku. Yes. Leo tulikuwa tunafungua ligi, lakini mambo yanaendelea. Tuendelee kula burudani. Mpira wa miguu ni mtamu eh? Safi sana. Usikose hata siku moja, burudani zinaendelea. Timu mbalimbali zitakuwepo. Ipole. Safi sana wana michezo. Usikonge. Safi sana. Mpira mtamu, mambo matamu. Tamu. Inakwenda vizuri kabisa. Idil Haji imekuwa nzuri, imekuwa tamu. Yes. Mambo hivyo. Nenda nyumbani. Ligi imeanza.
Uko uko dogo huyo. Oi, mbona ukabi mpaka mwisho?
Kwanza kabisa napenda kumshukuru Mwenyezi Mungu tumeweza kumaliza ligi mechi salama. Pili, nashukuru wapinzani wangu kwa sababu wamejituma sana kutokana na hali ya mchezo. La pili, huu ndio mwanzo wa ligi, Ndio ufunguzi kwanza. Kwa hiyo mimi kama na timu yangu hapa tunahakikisha tutabeba hii ng'ombe na tutajituma sana katika hii ligi. Kwa hiyo tunapenda kuwashukuru sana. Pia nashukuru sana kwa sababu hawa wadhamini wetu wameweza kudhamini. Pia nataka kusema asante kwa mchango wa mwalimu, pia naye ameweza kujitokeza kwa hili, naomba nashukuru.
Unaahidi nini mashabiki wako?
Wale wapenzi wote wa Red Star, napenda naahidi kitu kimoja kwamba kule kwetu misheni naahidi kuleta ng'ombe.
Asante sana. Kwa kwanza napenda kushukuru Mwenyezi Mungu kwa huu mchezo. Tumecheza salama, tumetoka salama, tunasema asante. Yote ni kwa niaba ya Mwenyezi Mungu, pasipo yeye hakuna kitu. Kikubwa zaidi napenda kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu tumeweza kukutana katika mchezo huu. Hii huwa tunaita kama dabi. Tumeweza kutoka sare. Sina mengi sana zaidi ya kusema wapinzani wangu wako vizuri na sisi pia tumejipanga. Zaidi kikubwa cha kuzingatia ni mazoezi kwa timu zote mbili, kwetu na hata majirani zetu na hata timu zingine zinazocheza hapa nchini. Kikubwa zaidi ni kujituma na mazoezi tu basi. Hapa wachezaji wote wako timamu, wana uwezo. Kwa hiyo mimi sina mengi sana zaidi ya kuambia washabiki wangu wasubirie mazuri zaidi kutoka kwenye timu yao ya Sikonge FC.
Kwa majina anaitwa Wilson Shija, katibu mkuu wa Red Star ya Misheni. Namshukuru Mwenyezi Mungu tumeweza kupata matokeo ya 1-1. Tunaahidi siku hii hatuwezi kumwachia Sikonge FC ng'ombe yetu.
Kwanza nataka nitoe salamu kwa ndugu, jamaa, marafiki ambao wamejitokeza katika mchezo huu ambao unaitwa dabi. This is a derby. Nataka tuseme tuwe shukrani wote kwa watu ambao mmejitokeza kuisupport timu yetu, timu ya Sikonge FC kwa yale iliyofanya leo, japokuwa imetoka draw, lakini leo imejitahidi. Wote tuseme inshallah. Kwa kuongezea zaidi hapo, naomba tukutane Kigoma kwenye dabi ya watani wa Kariakoo.
Ninachokiomba wazidi kujitahidi na wakazi. Ninaamini kwamba hiyo ng'ombe watafaulu na wataipata.
Majina yako?
Jina langu naitwa Amisoma. Yeah, hilo ndo ni jina langu kubwa sana.
Asante sana ndugu mtangazaji, napenda kuambia wana Sikonge kwamba hii ligi imedhaminiwa na Gospel Power, lakini pia hii ligi ni nzuri pia, watu watambue hivyo, kwa sababu nasema nzuri na ushindani, ina timu nzuri. Pongeza sana viongozi wa SIDIFA kwa kutukubalia tuweke ligi hapa, kwa sababu mchezo unafanya vijana tunakutana, tunafurahi. Lakini pia nataka niwatoe hofu watu wanaoshindania hii ng'ombe, hatutampa mtu mmoja tu zawadi, tutawapa watu watatu ng'ombe, wa pili atapata mbuzi, watatu naye atapata kitu fulani. Kwa hiyo zawadi tutatoa kwa washindani wote. Mimi nadhani watu wajitokeze kuangalia ligi nzuri, ligi inayofana, ligi ambayo haina ujanja ujanja. Lakini hapo hapo usisahau kusubscribe channel yetu SKG TV. Karibuni sana.
Usisahau kusubscribe SKG TV. Asante kwa kuendelea kuwa nasi.